Amri ya kutopatikana nje kuanzia saa 1 usiku hadi saa 11 alfajiri itaendelea hadi Juni tarehe 6. Rais Uhuru Kenyatta amedokeza kuwa hatua hiyo imechukuliwa kutokana na ongezeko la visa vya maambukizi ya COVID-19. Hayo yanajiri huku sheria kutoingia au kutoka kutoka kaunti za Nairobi, Mombasa, Kilifi, Kwale na Mandera pia ikisalia. Na hii leo mtazamaji, kumekuwa na visa 49 vipya vya maambukizi.
Wakenya wataendelea na kurejea nyumbani mapema kwa kipindi kingine cha siku 21 baada ya rais kueleza kuwa amri hiyo itaendelea kutekelezwa hadi mwezi Juni. Kwa mujibu wa Rais Uhuru Kenyatta, hatua hiyo ililenga kudhibiti maambukizi ya virusi vya korona miongoni mwa Wakenya.
Huu ugonjwa ni hatari, na yale masharti ambayo tumetoa lazima tuyatimize kama Wakenya, na sio tu kwa sababu twataka kuumiza mtu yeyote, la.
Mipaka ya kaunti za Mombasa, Kwale, Kilifi, Mandera na Nairobi aidha imesalia na sheria ile ile ya kutoingilika au kutotokeka kwa siku 21 zaidi.
Sisi wote tungependa turudi makanisani, turudi kwa shughuli zile tulikuwa tunafanya kwa kifamilia na kwingine, lakini huu ni muda, kama kweli wapenda jamii yako, wapenda mamako, wapenda babako, wapenda dada yako, ndugu yako, watoto wako, njia ya kuwaonesha unawapenda ni kukaa mbali na wao.
Hayo yanajiri huku watu 49 zaidi wakigundulika kuathirika na korona katika kipindi cha saa 24 zilizopita, kufanya idadi ya maambukizi kufika watu 830. Watu wengine 17 wamepona huku wengine 5 wakifariki kutokana na maambukizi ya COVID-19. Amri ya kutotoka nje ilitarajiwa kukamilika hapo kesho. Aidha, Rais Uhuru Kenyatta alieleza kuwa wengi wa Kenya bado wanapuuza masharti yaliyowekwa hasa baada ya Wakenya kuonekana kurejea hali ya kawaida. Hapa ni Eastleigh kulipowekwa amri ya wakazi kutotoka mtaani humo na biashara zinaonekana kuendelea kama kawaida.
Huu ugonjwa hauwezi kushindwa na serikali peke yake. Inatuhitaji sisi wote, kila mmoja wetu afanye jukumu lake, atende jukumu lake, apende mwenzake. Na njia ya kupenda mwenzako ni kutii yale masharti ambayo tumepatiwa na wale ambao wanahusika, haswa maofisa wetu wa afya.
Silas Apollo, NTV.